Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa unayefuatilia katika vipindi vyangu ninavyokuwa naendelea kufundisha mahali hapa kwenye YouTube channel yangu, ninajua kabisa kuna mambo mengi ambayo umekuwa unajifunza kupitia ukurasa wangu au katika channel yangu. Leo nimekuja na somo zuri kabisa ambalo ni mwendelezo wa somo la kipindi kilichopita linalozungumzia habari za maombi. Na kipindi kilichopita nilisema kwamba Mungu hachelewi kujibu maombi yako, na leo nitakuwa nazungumza kwamba Mungu bado anahitaji uendelee kumuomba, uendelee kusema naye, uendelee kupeleka haja zako zenye nguvu ili Mungu aweze kujibu, aweze kusikia na aweze kujibu hoja zako. Leo kama nilivyosema, nitakuwa nazungumza habari za maombi ya mwenye haki. Habari za maombi ya mwenye haki. Na ukiangalia katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 7, habari za Suleiman alipokuwa anafanya maombi, na tunaona matendo makubwa ya Mungu yaliyotokea wakati wa Mambo ya Nyakati. Biblia inasema katika ule mstari wa 14, ikiwa watu wangu, Mambo ya Nyakati anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji tumuombe, anahitaji tuombe. Na mtu yeyote mwenye haki mbele za Mungu hawezi kuishi bila maombi. Mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu anaishi kwa kumtegemea Mungu, huwezi kamwe kuishi bila maombi. Ndio maana wenzetu ambao hawamjui Mungu wanakimbilia kwa Mungu wao wa dunia, kama ni waganga wa kienyeji, kama ni kwenye mafrimasoni, kama ni wapi. Lakini sisi tunaomtegemea Mungu tunakimbilia kwa Mungu wetu, Baba yetu, ambaye amesema tumuite naye ataitika. Kwa hiyo anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa hiyo wewe mtu unayenifuatilia umeitwa kwa jina la Bwana. Tambua hilo kabisa kwamba umeitwa kwa jina la Yesu na unahitaji kuwa unamueleza mambo yako Bwana Yesu ili kwamba uweze kupewa haja zako. Ni sawasawa na unapokuwa umeokoka hafu usiweze kuomba au usijifunze maneno ya Mungu. Ni automatically kwamba hutakuwa kiroho na hutaweza kumjua Mungu vizuri. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na muda mzuri wa maombi. Kwa hiyo bila maombi huwezi kwenda. Ni sawa na gari ambalo halina mafuta. Bila kuwa na mafuta haliwezi kutembea, haliwezi kusogea kokote. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayenisikiliza, mwana wa Mungu ambaye unanifuatilia, maombi ni kitu cha msingi sana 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 sana. Sasa leo nitakuwa nazungumzia maombi ya mwenye haki. Lakini je, Mungu anawajibu watu ambao ni wavivu? Hapana, jibu ni hapana. Mungu hajibu watu, Mungu hafanyi kazi na watu wavivu. Biblia inasema maombi ya mwenye haki, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Leo ninazungumza na wewe mtu uliyeokoka na mtu ambaye unamjua Kristo. Kwa hiyo ninaongea habari za maombi ya mwenye haki. Mtu ambaye ana haki anatakiwa kuomba kwa bidii sana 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 sana. Soma katika kile kitabu cha Yakobo, Agano Jipya, Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, utaona mambo hapo Biblia inachotuambia kuhusiana na maombi. Neno la Mungu linasema hapa, Paulo anawakumbusha hawa watu. Sura mstari wa 16 anasema Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Ule mstari wa 16b anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayenifuatilia, ni kwamba kuomba kwa mwenye haki anafaa aombe kwa Bidii. Tunaposema kwa bidii, maana yake ni kwamba uombe bila kukoma. Na maana ya bidii ni kwamba unaomba kwa kumaanisha, haukatishi. Roho Mtakatifu na Mungu anapenda uombe bila kukatisha katisha, kuomba kwa bidii. Leo nazungumza na wewe mtu uliyeokoka. Tunahitaji kuomba kwa bidii. Mtu uliyeokoka lazima uombe kwa bidii bila kukata tamaa. Kuna watu wanaomba siku moja, siku ya pili anasema mimi tayari nishaomba, basi natosha. Au mtu mwingine anaomba ili aonekane na watu wengine kwamba yeye ni muombaji, kaka fulani muombaji, dada fulani muombaji. Hapana, kumbe inahitajika kwamba sisi tulifanye jambo hili la siri ndani yetu, lakini tumuombe Mungu kwa bidii bila kukata tamaa. Nyakati kama nilivyosema, Biblia imesema katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 14 na 15, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, nami nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo ili nchi yetu iponywe, mwana wa Mungu unatakiwa uombe. Mtu uliyemwamini Yesu unatakiwa uombe. Mkristo unayenisikiliza na unayenifuatilia unatakiwa uombe. Bila kuomba hakuna kitakachoweza kutokea, na maombi yako ambayo umekuwa unatamani kwamba yajibiwe hayataweza kujibiwa kwa sababu wewe ni mvivu. Wewe ni mvivu wa kuomba na uombe kwa bidii. Kwa hiyo ukisoma katika Luka ile sura ya 15 ya 11, Luka 11 mstari ule wa 5 hadi wa 13. Yesu, maneno ya Yesu hapa alikuwa anawaambia msisumbuke juu ya neno lolote. Sura ya 11 ule mstari wa 10 na mstari wa 5 hadi wa 13. Luka, Yesu akawa anawaambia wale wanafunzi wake, akawaambia ni nani kwenu aliye na rafiki akimwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Sasa mstari wa 8 anasema, nawaambia kwamba ijapokuwa haondoke ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe? Ukiona haya maandiko yote, kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kumsumbua Mungu mara kwa mara, muda wote kumwambia Mungu, Mungu nataka hiki, Mungu nahitaji hiki, Mungu, kwa sababu ni haki yako. Biblia inasema tuombe bila kukoma. Tumsumbue Mungu. Inabidi tumsumbue Mungu, tumwambie Mungu tunataka nini? Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki. Kwa hiyo anasema dumuni sana katika kuomba. Ukisoma katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, Paulo anawakumbusha lile kanisa la Kolosai, anawaambia dumuni sana katika kuomba. Kwa hiyo Paulo aliuona umuhimu wa swala la maombi, kwamba maombi ndiyo nguzo kubwa pia kwa mtu uliyeokoka, kwamba unatakiwa kuomba bila kukoma, kuomba, kushindana na nguvu za adui, kushindana na maisha ambayo ya dhambi, kushindana na roho ambazo zinasababisha tuweze kumkosea Mungu. Unatakiwa kuomba. Mkristo, mtu uliyemwamini Yesu, bila maombi si kitu na wala huwezi kufanikiwa kwenye maombi yako. Lakini hapa tunahamasishwa kwamba tunatakiwa kuomba kwa bidii. Maana yake tunatakiwa kumaanisha kutoka moyoni, pasipo kukoma. Tunatakiwa kuomba kwa bidii. Omba, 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 omba kwa bidii bila kukoma. Ukisoma katika ile Isaya sura ile 43 mstari wa 26, neno la Mungu linasema unikumbushe, na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anasema umkumbushe. Hapa anaposema umkumbushe, maana yake usiende kwa maneno maneno yako, siasa siasa zako na bla bla zako mbele za Mungu.
Unatakiwa kutumia maneno ya Mungu kumwambia Mungu hitaji lako. Wapo watu wengi wanaenda na, oh, Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki, lakini Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Watu wengi wameshindwa kuelewa hii habari, na maombi yanahitaji yazingatie neno la Mungu. Kwa hiyo anaposema umkumbushe, anamaanisha neno la Mungu pia likae kwa wingi moyoni mwako. Ina maana kama huna neno la Mungu kwa wingi moyoni mwako, hata kitu cha kuweza kueleza mbele za Mungu utakuwa huna. Cha kuweza kumwambia Mungu, I'm quoting this and this and this, na quote hiki na hiki na hiki, Mungu naomba unijibu. Hautakuwa nacho. Kwa sababu gani? Huna maneno ya Mungu ndani yako. Kumbe pia kwenye kuomba kwa bidii lazima tuwe na maneno ya Mungu ya kutosha moyoni mwetu ili tuweze kumkumbusha Mungu. Katika Isaya hiyo 43 anasema njooni tu unikumbushe, njooni tuhojiane. Anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo maombi na mahitaji yako ni haki yako. Kumbuka Mungu anasema hata kabla hatujaomba, Mungu ameshajua kwamba tunahitaji nini. Kwa hiyo anachohitaji ni kwamba tumkumbushe na tunafuata maneno yake. Neno la Mungu linasemaje? Anasema atakubariki. Neno la Mungu linasema atakujibu, atakupa haja ya moyo wako. Sasa kwa nini usitulie na kumwomba Mungu kwa bidii? Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu kwa bidii ili Mungu ahusike kwenye maisha yetu. Maombi yako, mambo ambayo unayaombea muda mrefu, unaomba leo, wiki nzima unapita, unasema ah, ngoja tu niombe wiki siku ya leo, ah, ngoja niache. Unakuwa una procrastinate, unakuwa unaahirisha ahirisha, huombi kwa kumaanisha, huombi kwa bidii, hutaona majibu ya maombi yako. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji kuona maombi yake yakifanya kazi, lazima aombe kwa bidii, ndipo Mungu ataweza kufanya kile ambacho anataka. Mungu anafanya kazi na watu ambao wanafanya vitu vyao kwa bidii bila kuwa wavivu. Mtu mwingine anaomba tu maneno mawili au anaomba tu bla bla. Wakati mwingine unaweza ukawa huja concentrate. Wakati mwingine wanamchukulia Mungu, wanamweka kwenye kama kikapu, wanamchukulia Mungu kama shangazi au nani. Mungu ni Mungu, Mungu ni Baba, Mungu yeye ana heshima zake, sio wa kuendea endea tu bla bla, unasema unaongea ongea vitu unavyovijua wewe kwa wakati huo, Mungu anafanya kwa kirahisi. Hapana, tunahitaji kuomba kwa bidii, kumwendea Mungu tukiwa tumemaanisha, tukijua kabisa kwamba Mungu pia ni Baba, anahitaji uhusiano wetu na yeye uwe mzuri na aweze kujibu maombi yetu. Amesema katika Yohana ile sura ya 15, ukisoma katika Yohana sura ya 15, neno la Mungu linasemaje? Yohana sura ya 15 anasemaje? Katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Huyu ni Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Sisi tumeshakaa ndani ya Yesu. Anasema ombeni neno lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo kama umekaa ndani ya Yesu, umekaa ndani ya Kristo, kwa nini usimwombe Mungu akakutendea jambo unalolitaka? Kwa hiyo kutendewa jambo lolote ni haki yako, mtu unayenisikiliza, mtu unayenifuatilia. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe mahali ulipo. Ni mambo mengi ambayo inawezekana umekuwa unamuomba Mungu, unaona hayatake effect, lakini kumbe wewe mwenyewe ni mvivu wa kuomba. Wewe mwenyewe ni mvivu wa kumwambia Mungu, kumkumbusha Mungu. Kwa hiyo hakikisha uvivu haumo kwenye maisha yako. Unahitaji kuomba na kumkumbusha kila wakati Mungu aweze kufanya katika maisha yako. Kwa hiyo bila kuwa na nguvu za Mungu ndani yako, bila kuwa na maombi kwa yanayomgusa Mungu, yanayofanya kwa bidii, maana yake ni kwamba hutaweza kujibiwa maombi yako kwa wakati. Kwa hiyo anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Naye anasema mstari wa 8, hivyo utukuzwa Baba yangu, na kwa vile mzaavyo sana nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Na anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi nanyi nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo unaona kabisa hapa mpendwa, tunasisitizwa kukaa katika maneno ya Mungu, lakini huku tukimuomba Mungu kwa bidii. Kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ile ya Injili ya Mathayo ile sura ya 7.
Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7. Tusome pale tuangalie kwamba inakuwaje. Sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo neno la Mungu kumbe bado liko pale pale. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Umeona? Kwa hiyo tunatakiwa kuomba, lazima uombe. Kuna watu siku hizi wanakimbilia tu kwenye kuombewa. Yaani yeye akishasikia tu tangazo kwamba kuna maombi ya kuombewa, ambao si kuna hivi, na sikatai kwamba usiende kuombewa, lakini wewe kwanza unatakiwa kumuomba Mungu wewe mwenyewe binafsi. Kila mtu anatakiwa kumwendea Mungu, amwombe Mungu yeye kama yeye binafsi. Amwambie Mungu naomba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na haya maombi yanahitaji uwe mwenyewe ndani, utulie, mwambie Mungu, umkumbushe Mungu bila kuchoka, bila kukatisha katisha, bila kukata tamaa. Uombe kwa kumaanisha, kwa bidii, bila uvivu. Watu wengi wanakuwa wana uvivu wa kuomba Mungu, na utakuta huna cha kuomba kwa sababu hata maneno ya Mungu huna, na huwezi kujua ahadi za Mungu na ndani ya maisha yako. Ukiangalia katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23, Kumbukumbu la Torati, neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati linasemaje? Sura ile ya 23. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona kabisa bila kuwa na maombi yanayo mgusa Mungu hutaweza kufika mahala pa kuona majibu ambayo yapo kwenye maisha yako. Kwa hiyo anaposema utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ili neno sikuwa nimelitaka hili neno ambalo nalizungumzia, lakini anasema itakuwa utakaposhika maagizo yangu nikuagizayo hivi leo. Ni maneno ambayo Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, anamwambia Musa, utakaposhika amri zangu, kutenda vile ambavyo nataka, kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, utafika point ambayo Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakugusa katika maisha yako. Kwa hiyo mpendwa unayenifuatilia, unayenisikiliza na unayefuatilia kwenye chaneli yangu, elewa kabisa kwamba hatuwezi kumuona Mungu, hatuwezi kujibiwa maombi yetu bila kuomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 16b anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Umeweka nadhiri gani mbele za Mungu? Kuna kitu umekiahidi mbele za Mungu. Mungu, nitakuwa nakuja mbele zako, nataka nifanye kitu fulani, ukinitendea hiki, nataka nifanye kitu fulani, kitimize. Kuna vitu vingine pia vinazuia maombi. Kama ulikuwa umeahidi kitu fulani hujakitimiza, basi kitimize. Neno la Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi hapa ni kwamba Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza, na maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii sana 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 sana. Acha uvivu. Kwa hiyo ukiwa sio mvivu, Mungu atakujibu maombi yako na utashangaa kabisa mambo ambayo Mungu atakuwa anakutendea. Na nitakapokuja mahali hapa wakati mwingine, nitakuwa nazungumza kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuomba maombi ambayo yana majibu yanayodhihirika kwa muda mfupi. Kwa hiyo lakini msingi mkubwa ni kwamba ni kuomba kwa bidii, hakuna uvivu. Uvivu uvivu, tunahitaji kuomba kwa bidii na Mungu atusaidie. Mpaka hapo nikutakie wakati mwema. Mungu akubariki. Ninafurahi kwa kuendelea kunifuatilia. Barikiwa na hilo somo katika jina la Yesu. Amen. Usiache kusubscribe na kulike ukurasa wangu, lakini pia kushirikisha na kuwashare na watu wengine maneno ambayo nakuwa naleta mahali hapa, ili watu wengi waweze kubarikiwa, waweze kufunguliwa kwenye maeneo mbalimbali. Ninajua kabisa Roho Mtakatifu atakwenda kukuhudumia popote ulipo katika jina la Yesu. Amen. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu na Nikuage. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako zuri. Ninaamini Bwana neno hili litakwenda kutusaidia, kumsaidia yule mtu anayenisikiliza na anayenifuatilia na kuniangalia kwamba aweze kuelewa nini maana ya maombi na kwamba siri nyingi zimefichwa kwenye maombi. Bila maombi hatuwezi kufanikiwa. Baba, mwezeshe na mfungulie macho ya rohoni kuelewa na kutambua umuhimu wa maombi. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Hadi hapo, Mungu akubariki. Bye.